Naam, kuingiza muhogo kwa namna hii tano kwenye kitumbua lazima ukojoe haraka, mnafanya mapenzi. Ndani ya dakika 2 umekojoa. Ni vizuri zaidi kujua kwamba endapo kama utaingiza muhogo kwenye kitumbua kwa design hii, fahamu kabisa utakojoa ndani ya dakika 2 au sekunde. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kuna njia au kuna staili ya kuweza kuingiza muhogo kwenye kitumbua, hali ambayo inapelekea kuweza kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanaume ambao wanapopata hii tatizo wanaamini kwamba wana changamoto ya nguvu za kiume, lakini vizuri zaidi kutambua kwamba endapo kama utaingiza muhogo kwa namna hii, ni vizuri zaidi kujua kwamba ni rahisi kuweza kukojoa ndani ya muda mfupi. Jambo la kwanza, kuingiza muhogo kwenye kitumbua kikiwa bado hakijatengeneza uteute. Hii hufanya kuwepo na msuguano mkali, hali ambayo husababisha muhogo kubanwa na kitumbua, hivyo kupelekea kukojoa haraka kwa mwanaume. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba endapo kama utaingiza muhogo kwenye kitumbua cha mwanamke na mwanamke hajatengeneza uteute, fahamu kabisa kutakuwepo na msuguano mkali, hali ambayo itapelekea wewe mwanaume uweze kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni jambo mojawapo ambalo unatakiwa kulifahamu kwa wewe mwanaume. Na pia namba mbili, kuingiza muhogo kwenye kitumbua mwanamke akiwa katika staili ambazo zinabana muhogo, mfano staili ya kifo cha mende, shika ukutani na kadhalika. Hizi ni staili ambazo hubana muhogo, hivyo kukojoa huwa ni rahisi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba kuna staili ambazo huwa zinabana muhogo. Kwa hiyo endapo kama utaingiza muhogo kwenye kitumbua ili hali mwanamke yupo katika staili ambazo zinabana muhogo, ni rahisi kuweza kukojoa kwa muda mfupi au kwa haraka sana. Kwa hiyo ni mojawapo ya changamoto ambayo endapo kama utaingiza muhogo kwenye hizo staili ni rahisi kuweza kukojoa kwa haraka zaidi. Na pia namba tatu, kuingiza muhogo kwenye kitumbua ukiwa unatumia nguvu, wengine ubana makalio. Hii ni jambo hufanywa kuwepo na msuguano ambao hupelekea mwanaume kukojoa kwa haraka zaidi. Endapo kama utakuwa unafanya mapenzi alafu ukaingiza muhogo kwa yani ukawa umekamia au unatumia nguvu unabana makalio ili muhogo wote uingie, ni vizuri zaidi kujua kwamba lazima kutakuwepo na msuguano mkali, hali ambayo itapelekea kuweza kukojoa kwa haraka zaidi kwa wewe mwanaume. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo wanaume wengi hujikuta wanawahi kukojoa wakiamini kwamba wana tatizo la nguvu za kiume, upungufu wa nguvu za kiume kwa sababu ya kukojoa kwa haraka zaidi, pasipo kujua kwamba anaingiza muhogo kwa kutumia nguvu na pengine kubana makalio ili yani muhogo anahitaji uweze kuingia wote. Kwa hiyo ni jambo mojawapo ambalo linapelekea wanaume wengi kuweza kukojoa kwa haraka zaidi. Na pia jambo lingine, kuingiza muhogo kwenye kitumbua cha mwanamke akiwa ameshakojoa. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba mwanamke akishakojoa ni kwamba kitumbua kinakauka au uteute unaisha. Kwa hiyo hali hiyo kuna kuwepo na msuguano mkali. Kwa hiyo unapoendelea kupampu ni vizuri zaidi kujua kwamba ni rahisi kukojoa kwa haraka zaidi unapoingiza muhogo wako katika kitumbua cha mwanamke. Kwa hiyo mwanamke anapokojoa ni vizuri zaidi kujua kwamba endapo kama utaingiza muhogo katika kitumbua chake ni kwamba kutakuwepo na msuguano mkali ambao utapelekea wewe kukojoa. Na pia jambo lingine la mwisho, kuingiza muhogo ukiwa umekamia kitumbua kukikomoa. Hapa wengi hukojoa kitendo cha kuingiza tu muhogo kwenye kitumbua. Endapo kama utaingiza muhogo wako ukiwa umekamia kumkomoa mwanamke au kupampu vile unavyowaza, ni rahisi kuweza kukojoa kwa haraka zaidi kwa sababu unakuwa na hisia kali zaidi. Kwa hiyo kitendo cha kuingiza tu muhogo kwenye kitumbua cha mwanamke huwa kinafanya wanaume wengi kukojoa kwa ndani ya muda mfupi au ndani ya dakika kadhaa, hali ambayo inapelekea wanaume kuonekana kwamba au mwanaume kuonekana na upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo endapo kama utaingiza muhogo kwa staili hii au kwa mambo haya matano ambayo nimeweza kuyazungumza, ni kwamba utawahi kukojoa wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Wanaume wengi hawana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, ila sema hawajui namna ya kuingiza muhogo kwenye kitumbua ili wasikojoe haraka. Jifunze na jiepushe. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Nitumie ujumbe WhatsApp kwenda namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 7287 36 ili uweze kupata mafunzo mbalimbali ya kufanya tendo la ndoa, kwa sababu tendo la ndoa watu wengi hawajui kufanya mapenzi. Kwa hiyo hakikisha unaicheki DM, hakikisha unaicheki WhatsApp ili uweze kupata mafunzo mbalimbali ya kufanya tendo la ndoa na uwe fundi kama mimi Isaac Kanyankole, ujifunze namna gani ya kuweza kumfurahisha mwanamke mnapokuwa mnafanya mapenzi, au ujifunze namna gani ya kuweza kumfurahisha mwanaume mnapokuwa mnafanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kupata mafunzo kupitia mafunzo yangu. Asante na karibu.